Watu wawili wameuawa huku wengine zaidi wakiuguza majeraha baada ya kundi la watu kuwashambulia abiria katika basi moja kaunti ya Mandera. Lakini katika taswira ya kuonyesha umoja wa jamii ya Waislamu ambao waliokuwa katika basi hilo lililokuwa likisafiri kutoka Mandera kuja hapa jijini Nairobi, abiria wa Kiislamu waliwazingira wenzao wa Kikristo na kuwakinga dhidi ya kuuawa baada ya kundi la wanamgambo la Al-Shabaab kuwatenganisha tayari kuwaua. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohammed na taarifa hiyo.
Takriban kilomita 280 kutoka mji wa Mandera, katika eneo ambalo lipo katikati mwa kata ya Kutulo na Ndimu, kundi la watu wanaodaiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab waliwafumania abiria katika basi hii ya Maka ilikuwa ikielekea mji wa Mandera. Abiria waliokuwa ndani, hata hivyo, walidinda kutenganishwa kwa misingi ya dini, ima Waislamu na Wakristo waliokuwemo, na hapo watu wawili wakauawa huku wengine wakiuguza majeraha katika hospitali ya Elwak na ile ya Mandera. Swala hilo lilivuta sikio la waziri wa usalama wa ndani aliyekuwa katika jumba la Westgate mapema hii leo.
A very important message, the unity of effort, the unity of purpose that we are all Kenyans. We are not separated by religion. Everybody can profess his own religion, but we are one country, we are one people as a nation. That was a very good message from our brothers and sisters from the Muslim community.
Hata hivyo, Nkaissery alisema kuwa basi hilo liliamua kwenda bila ulinzi wa maafisa wa polisi.
Unfortunately, the bus was being escorted and the police vehicle had a breakdown, and the bus decided to continue without the escort. So we had this very unfortunate incident, but the security forces are in hot pursuit of the criminals.
Eneo la Mandera limeonekana kushuhudia matukio haya ya kutukiza, hususan katika mabasi, huku abiria wakitengwa. Lakini wengi wanasema tukio hilo linalodhihirisha umoja litabadili mustakabali pamoja na maisha ya Wakenya. Hussein Mohamed, KTN Leo.